Fedha hizo anazozitoa Mheshimiwa Rais zinabadilika kwenda kusaidia kipato cha mtu mmoja mmoja. Shule za sekondari tulikuwa tunalipa kila mwezi shilingi 70,000, kila mwaka 70,000. Primary kila mwaka shilingi ngapi? 20,000 sekondari, watu wa bei wale. Na primary na shule nyingine ambazo tulikuwa tunatoa nini? Fedha. Mheshimiwa Rais akabadilisha fedha hizo zinarudi kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wafanya biashara. Leo hii 20,000, 70,000 ya ada ukiichukua utanunua sukari, utanunua mchele, utanunua mafuta, utauza na utapata nini? Faida katika familia yako. Ndiyo dhana ya maisha ya kutetea katika wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shirika la ndege ambalo Mheshimiwa Rais aliahidi, na tayari tunavyozungumza ndege zimeweza kufanya kazi. Wako baadhi ya wanasiasa makanjanja ambao hawajielewi, wataendelea kumpiga vita Mheshimiwa Rais, wataendelea kusema kwani Boma Mbuzi na kazi gani na ndege? Ndege zile wanapopanda wa Tanzania zinarudisha kipato ndani ya nchi, na kipato kile ndicho ambacho kinatumika kuleta maendeleo kama ambavyo mnaona katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais anafanya transformation kubwa sana. Mimi wakati nakabidhiwa kata hii tulikuwa tuna kituo cha afya kidogo sana cha enzi ya Mwalimu Nyerere. Lakini hivyo ninavyozungumza, Rais msikivu alitupatia milioni 400 ya kituo cha afya cha kata Boma Mbuzi. Mpigeni Magufuli makofi. Kituo hicho kimejengwa kwa standard ya juu kabisa. Hivi ninavyozungumza, kituo hicho tumejenga maternity ward, yani sehemu ya kina mama kujifungulia na kulazwa. Tumejenga sehemu ya kina mama upasuaji, tumejenga maabara, tumejenga x-ray ambayo vijana wa bodaboda, vijana wa haisi mkipata ajali, x-ray, upasuaji, kujifungua inafanyikia kata Boma Mbuzi, jambo ambalo halikuwahi kufanyika katika kipindi kilichopita. Hata leo mpige makofi. Lakini hivi ninavyozungumza sasa hivi kituo hicho kimekwisha kukamilika. Tunamalizia kujenga sehemu pekee ya kupitia wagonjwa ambao kwa kizungu wanaita patient walking au walkway. Mgonjwa akipita pale asinyeshewe wala asipate jua anapokwenda kupata huduma bora kupitia Juma Raibu na serikali yake ya awamu ya 5. Kwa hiyo nikasema leo hii nije nizungumze na vijana nyie. Nyie ndio wa kwenda kusema hayo yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Nyie ndio wa kwenda kuzungumza mazuri yanayofanywa na nini serikali ya awamu ya 5 kupitia Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli. Ndugu zangu, tunajua Mheshimiwa Rais alielekeza akasema manispaa zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, majiji yote na halmashauri zihakikishe zinatenga 10% kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wakina mama, vijana na walemavu. Na Mheshimiwa Rais akaenda mbali zaidi akasema fedha hizo zitatolewa bila riba. Bila nini? Bila riba, bila faida yoyote. Ukipewa milioni 1 ndani ya mwaka milioni 1 kama ilivyo. Ukipewa 200,000 ndani ya mwaka 200,000 kama. Sasa tumeenda mbali zaidi, tumepambana, fedha hizo zimepatikana, na leo hii tutawakabidhi shilingi milioni 5 kwa ajili ya vijana wa mtaa wa Relini. Na niseme tu hapa yuko afisa maendeleo wangu wa jamii wa kata ambaye kazi yake ni kufacilitate na kufanya uchunguzi na kuweza kuwashauri vijana, wakina mama na walemavu matumizi sahihi ya fedha hizi ambazo zinatoka ndani ya manispaa ya Moshi kwa maelekezo ya rais, zitoke bila bure, bila faida. Lakini kama hiyo haitoshi, ameelekeza zaidi Rais Magufuli akasema basi tuwape muda wa huruma, mwezi wa kwanza bure, mwezi wa pili bure, mwezi unaofuata unafanya nini? Mnaanza kulipa kama ambavyo mmeelekezwa katika vikao vyenu na makubaliano yenu. Fedha hizi zinatoka kwa sababu ya kuwasaidia vijana. Lengo lake ni kuwainua vijana katika uchumi. Lengo lake ni kusaidia vijana wajikamue katika wimbi la umaskini. Na fedha hizi mimi kama mwenyekiti wa maendeleo nilikuwa na uwezo wa kuzisitisha leo zisije kwenu. Lakini kwa kuwa nimepata taarifa kutoka vyanzo vyangu, nimepata maelekezo kutoka vyanzo vyangu kwamba mmequalify na mnafaa Kuzipokea na mnakwenda kuzipata fedha hizo kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yenu. Ninachowaomba vijana wenzangu, mwe waaminifu, waadilifu na wachapa kazi. Serikali ya awamu ya 5 imejikita katika kupiga kazi, hapa kazi tu. Na tunaamini vijana nyie ndio muhimili wa taifa hili. Mtakapofanya vizuri ndio itakuwa chachu ya sisi viongozi wenu mliotuchagua tuendelee kuwapatia nyingine nyingi zaidi ya hizo. Juzi nimetoa, mmeona, nimetoa pikipiki za mkataba 20, nimetoa bajaji 5 kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Wako ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, wako ambao wameamini kutokufanya kazi. Mimi niwaombe, bakini mstari wa kuweza kufanya kazi. Msiwe sehemu ya kulalamika kwamba Magufuli na serikali yake imewatenga kanda kaskazini. Maana wako baadhi ya vijana, wako baadhi ya wanasiasa uchwara wa vyama vya upinzani ambao mpaka sasa wanaendelea kuchafua serikali na kanda kaskazini kusema kwamba Magufuli na serikali yake imetenga kanda kaskazini. Mimi niwaambie, Magufuli hawezi kuja kukaa Boma Mbuzi. Au mnataka kukaa Boma Mbuzi? Magufuli hawezi kwenda kukaa Arusha. Ametoka Chato nyumbani kwake, anakuja kukaa Dar es Salaam kwa ajili ya kutetea Watanzania wote bara na visiwani kwa maslahi ya taifa hili. Kwa niwaambie kabisa, kata Boma Mbuzi na manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro hakuna ikulu ya Mheshimiwa Rais kukaa. Mheshimiwa Rais ana wawakilishi wake ma-DC, wakuu wa mikoa, madiwani ambao wanaweza kukaa kutetea changamoto za wananchi wa kata Boma Mbuzi na manispaa ya Moshi. Kwa hiyo nawaomba muwe watulivu, fedha hizi mzipeleke kama ambavyo mmekubaliana kwa pamoja, kama ambavyo nilielekeza kama mwenyekiti wa maendeleo wa kata Boma Mbuzi, kuhakikisha kwamba tunapambana na shida za watu hususani vijana, kina mama na walemavu, kutoa 10% za mapato ya ndani ya manispaa ya Moshi ili kuwasaidia wananchi hawa. Leo hii nimekwenda kutimiza ahadi hiyo, kuwapatia kikundi cha bodaboda M-Pesa kata Boma Mbuzi manispaa ya Moshi mtaa wa Relini shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa manispaa ya Moshi kata Boma Mbuzi. Pigeni makofi. Fedha hizo tunazitoa bila riba ndani ya mwaka mmoja. Kama hiyo haitoshi, fedha hizo zinatoka miezi miwili wa huruma, yani unakaa miezi miwili baadaye unakuja kufanya nini? Kuanza kulipa marejesho. Na fedha hizo hazitaangalia chama, japo mimi ni CCM, lakini CCM sisi tunasaidia watu wote, wao wa Chadema, wa CCM, wa Kristo na Waislamu. Kwa hiyo tunawakabidhi leo fedha hizo, muende mkafanyie kazi kama ambavyo mmeomba. Sitafurahi sana kusikia fedha hizi zimeleta ugomvi, fedha hizi zimeleta migogoro. Milioni 5 hii tunawakabidhi muwasaidie vijana kujiinua kiuchumi, mjisaidie vijana kutoka kimaisha, ili baadaye nikija sasa nisikie kwamba mtaa Boma Mbuzi, kata Boma Mbuzi mmekuwa wamenufaika na imezaa matunda fedha hizi milioni 5. Na kukabidhi mwenyekiti wa kikundi fedha hizo. Karibuni sana, muendelee kunufaika nazo ili ziweze kuwasaidia katika maisha yenu ya sasa na ya baadaye. Milioni 5 hiyo muendelee nayo. Asante sana.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.